Adhimu, hadhara ya kumwadhimisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nizungumze lile ambalo linataalaki na hadhara hii au na mkusanyiko huu. Nakumbuka Sheikh wa mkoa mara nyingi huwa anasema vijana ni kama mahali tuwape nafasi, na ndio maana nakataa wale wanachonga miko ni kwamba lengo la kuchonga miko kwamba apunguze kuungua. Sasa kama utakuwa umechonga mwiko alafu bado endelea kuungua, sijui itakuwa maana yake nini na faida yake nini kuchonga mwiko. Kwa hiyo kuna vijana wetu, kuna wanafunzi wetu ambao wako hapa. Mojawapo ni huko, ilikuwa kama ingekuwa amekwenda Kongo nilikuwa nizungumze, lakini alipokwenda ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuzungumza, isipokuwa mwanafunzi mwenzake Ishaka azungumze na hadhara hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Watukufu Waislamu, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa, lakini mkuu wetu wa wilaya na Mheshimiwa Mungu, lakini Sheikh wangu Sheikh Mwisho, na huyu ndio fahari yetu, pamoja lakini wetu wa Sheikh Hamisi, mwalimu wangu Sheikh Salumu ambaye ametangulia kusema, lakini na Sheikh wetu wa wilaya pale, sitowataja wote kwa sababu muda umeenda sana, lakini tunaye naye pia mlezi wetu Sheikh Kubwana. Mimi nimesimama, sio mimi kama alivyotangulia kusema shekhe wangu, ya mimi haya makamu niliyosimama si yangu na shekhe wangu. Kwa hivyo na mimi nitachukua muda mchache angalau nizungumze aya moja na hadithi moja basi. Watukufu wa Islamu, sisi wanadamu kama sisi bila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatujitoshelezi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wasila mkubwa na ni njia kubwa ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila mtume yani hatuwezi kufika, na ndiyo maana watu wa tarika tunaleta nashidi mbalimbali za kumswalia mtume, kumsifu mtume na kumueleza haja zetu, alafu yafikishe kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ni kwa sababu ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwabar rahima. Hii aya hii inaonyesha kwamba sisi tukijidhulumu nafsi zetu katika kufanya maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu katika makosa, afu tukamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, alafu mtume akatuombea msamaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe makosa yetu. Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Atbiyu. Al-Atbiyu alivyoisikia aya hii baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alienda kwenye kaburi la bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwenye kaburi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mwenyezi Mungu anasema, lau sisi kwamba tumejidhulumu nafsi zetu katika kuyatenda maasi, tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha na tukakuijia wewe tukataka ututakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatusamehe. Akasema na akaimba beti zake, anasema ya khairu man rufinati fi turbi abwamuhu Fatwaba min tibihi nalqahu wal alamu nafsul fidau qabri anta sakinuhu fi ilafafu wa fi aljudu wal karamu anta alhabibu alladhi turja shafa'atuhu inda almaqami idha ma alkhalqu tazdahimu. Hizi beti alisoma bwana alienda kwenye ile kaburi. Huyu Athabiyu alikuwa amekaa kwenye ile kaburi na yeye anasoma dua zake. Huyu bwana baada ya kuondoka, Atbiyu akapitiwa na usingizi pale pale. Alipopitiwa na usingizi akamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja, anamwambia Atbiyu, nenda ukamwambia yule bwana aliyokuja anaimba hizi nashidi kwamba Mwenyezi Mungu ameshamsamehe. Kuonyesha ni namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ni wasila mkubwa wa kusamehewa sisi madhambi yetu.
Sallu ala nabi.
Lakini tatizo lipo hapa. Tafaddalat al-yahud wan-nasara ala rafidha. Mayahudi na manaswara walijifadhilisha. Mayahudi wakasema, man khairu ahli millatikum? Faqalu ashabu Musa. Naswara naye wakasema, man khairu ahli millatikum? Faqalu ashabu Isa. Lakini wasuilat ar-rafidha, man sharru ahli millatikum? Rafidha ni kikundi katika sisi, lakini kinajinasibisha na Uislamu, lakini si Uislamu, lakini ni katika umma huo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaulizwa hawa Rafidha, ni nani muovu, ni nani mtu mbaya? Mansui ahli millatikum? Faqalu ashabu Muhammad. Wakasema watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawa ni watu wabaya. Hii habari anaelezea Ash-Sha'bi. Nini anasema? Umiru bil istighfari fasubuhum, wameamrishwa wao walete istighfari, walete istighfari, waombe dua, lakini kazi yao wao ni kutukanana. Hii ndio shida. Umiru bil istighfari fasubuhum, wenyewe ahli watu wa Mtume Muhammad, umma huo bwana Mtume wenyewe wameamrishwa watakiana msamaha, waombeane istighfari, fasubuhum, kazi yao ni kutukanana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kazi yao ni kutukanana. Hao ndio watu wabaya. Asema fasaifun alaihim maslulun ila yawmil qiyamah. Wasema bwana, panga ni zenye kutolewa kwenye ala zao mpaka siku ya kiyama. Yani zile mapanga yametolewa kwenye zile ala zao mpaka siku ya kiyama. Maana ni nini? Hao ni watu wa vita, ni watu wa kupigana, ni watu wa kuuana, ni watu wa fitna ila yaumil qiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam.